Taarifa kwa umma kuhusu mabadiliko ya tarehe ya upigaji kura katika uchaguzi mdogo wa mbunge wa Jimbo la Muhambwe wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Mnamo tarehe 27 Machi mwaka 2021, Tume ilitangaza ratiba ya uchaguzi mdogo katika Jimbo la Muhambwe, ambapo tarehe ya uteuzi wa wagombea katika jimbo husika ilipangwa kuwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2021 na upigaji kura tarehe 2 Mei 2021. Hadi sasa uteuzi wa wagombea tayari umefanyika katika jimbo hilo. Katika uteuzi huo, wagombea wa Chama cha Mapinduzi na Alliance for Change and Transparency, maana yake ACT Wazalendo, na Democratic Party wamekidhi vigezo na kuteuliwa na msimamizi wa uchaguzi katika Jimbo la Muhambwe. Kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, Tume inayo mamlaka ya kufuta siku ya uchaguzi iliyopangwa awali na kupanga siku nyingine endapo kuna sababu yoyote ya msingi au linapotokea tukio ambalo litazuia uchaguzi kufanyika kwa tarehe ile ya awali. Kwa msingi huo basi, Tume kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu hicho cha 46 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 imefuta siku ya kupiga kura katika Jimbo la Muhambwe iliyokuwa imepangwa kufanyika awali tarehe 2 Mei, na upigaji kura huo sasa utafanyika tarehe 16 Mei mwaka 2021. Hali kadhalika, kampeni za ubunge katika jimbo hilo zinasitishwa na zitaanza tena tarehe 1 hadi tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2021 na uchaguzi utafanyika tarehe 16 Mei 2021. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa kwenu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia kwangu mkurugenzi wa uchaguzi. Ndio taarifa ambayo nimepaswa kuwapa kwa leo. Nadhani umuhimu mmeelewa kwamba tulikuwa tuna uchaguzi ufanyike tarehe 2 mwezi Mei katika Jimbo la Muhambwe, lakini kwa mamlaka ambayo tume inayo kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 imefuta hiyo siku na kupanga siku nyingine ambayo itakuwa tarehe 16 Mei. Lakini kampeni huwa zinaanza siku moja tu baada ya uchaguzi, baada ya uteuzi, kwa hiyo nazo zimesimamishwa. Hivyo zitaanza tarehe 1 hadi tarehe 15 Mei.